Bila shaka unamfahamu Chopa ambaye ni manager wa Harmonize. Hii hapa ni page yake ya Instagram ambayo of course ameandika ni artist manager for Harmonize, lakini vile vile Young Skills for bookings na hivyo businessman. Alafu ameiweka hii hapa inaitwa Imara Beach Resort. Imara Beach Resort ni hii hapa, ni resort mpya ambayo ipo ZANZIBAR ya kifahari kabisa. Hii hapa. Hii hapa Imara Beach Resort ni resort yake girlfriend wake Chopa ambaye anaitwa Erika Saragoni, ni Muitalia vile vile. Nataka nikuoneshe kwanza picha zao akiwa na mpenzi wake huyu. Of course amekuwa kwa muda mrefu sana. Hii ni video ambayo aliweka siku 6 zilizopita. Anamuita wife sasa hivi, anasema Throwback Thursday with one and only wife Erika Saragoni. Hapa walikuwa wapo somewhere, wamesafiri. Unaona hizi ni airport za wenzetu. Cheki ambavyo ilivyo busy, it's a busy airport. Halafu tuangalie video zingine vile vile, ndio wenyewe sasa. Hii ni Imara Beach Resort ambayo of course amekuwa akipromote sana. Hapa ameandika maji ya bahari yanapoanza kusogea Imara Beach Resort na upepo murua, sea view only. Kwa hiyo anaipromote hii resort yake mpenzi wake. Nyingine hapa, hii ni mpenzi wake sasa Erika Saragoni. Hapa alikuwa anafanya mazoezi. Hii hapa ni video nyingine ambayo inaonyesha resort yenyewe. It's amazing view. Kwa wale ambao wanakwenda ZANZIBAR, bila shaka watakuwa washaiona hii. Cheki hiyo swimming pool ambayo ni infinity, yani unaiona kwamba kama inaishia kwenye bahari hivi. The most beautiful sea view hotel in ZANZIBAR. Anaipromote sana kwa sababu well ni ya mpenzi wake. Huyu hapa Chopa pamoja na Erika, of course wanapendana sana. Hapa ameandika you are the only source of my joy, the center of my world and the whole of my heart. Anamuelezea kwamba ndio chanzo cha furaha yake katikati ya dunia yake ilipo na kila kitu kwa moyo wake. Naona Nandy vile vile hapa amecomment akisema promoter, alafu Mjerumani ambaye ni meneja mwenzie Ogio, I love it. Angalia huku, hii hapa ni video ambayo unaonesha wakiwa pamoja, wanawasili hapa, ni memories, anasema walikuwa wanawasili sehemu. So wanapendana kweli kama ambavyo unaona video zenyewe. Hii hapa ni picha nyingine akiwa na Erika, ameandika Erika Saragoni, when you realize you want to spend the rest of your life with somebody, you want the rest of your life to start as soon as possible. Amekuwa akiandika Kiingereza sana, alafu Harmonize akamwambia maneno hayo usiku kucha. Alafu rudi chini hapa unamwona Mchopa akiwa pamoja na Erika, ameandika a successful marriage requires falling in love many times, always with the same person. Well, amekuwa akimuita wife, sasa sijui kama amefunga ndoa. Na hapo namuona Sara ex wa Harmonize amecomment hapa kwa kuweka emoji za love, na bila shaka kupitia Sara alimfahamu Erika pia kwa sababu naye ni Muitalia kama Sara. Scroll huku unaona hapo alikuwa amekwenda, hizi ni picha za Dubai hizi, kwenda kula bata. Picha nyingine hii ambapo ni Dubai hii, kaweka tu hivi alafu kamtag Erika. Video nyingine hii hapa ambayo inaonyesha akiwa katika jangwa za Dubai wakienjoy maisha. Alafu Harmonize hapa amecomment akisema, akiweka tu emoji za fire, alafu Country Wizzy hapa akicheka. Katika caption ameandika itakuwa kalikuaga kabodaboda haka ka Erika Saragoni. Amemtania hivyo kwa sababu anaiendesha vizuri sana pikipiki hii. Mahaba kama yote unaona hapa akiwa jangwani full kukumbatiana na zingine nyingi. Mchopa ama Chopa amekuwa akisafiri sana sasa hivi akila maisha. Unamuona hapa alikuwa katika majiji ya watu akiwa na Erika. Bila shaka Erika ndiye ambaye ameichukua hii video. Unaona eh? Alafu AT ameandika hapa, nikifika Istanbul nitakulipa miondoko. Bila shaka alikuwa Uturuki hapa. Ukienda chini hakuna vingi, bila shaka penzi lao ndo lilikuwa limeanzia hapo. Sasa nataka tuende kuangalia page ya Erika ili uweze kumjua vizuri na connection yake na hii Imara Beach Resort ambayo iko huko ZANZIBAR. So page ya Erika ni hii hapa. Ukiangalia hapa katika bio anaitwa Erika Saragoni, alafu anaishi ZANZIBAR, Dar es Salaam pamoja na Rome. Owner of Imara Beach Resort, kwamba yeye ndio mmiliki wa hii resort. I'm telling you, angalia hii resort ambayo ilivyo hapa. Ameandika my favorite place Imara Beach Resort, come and enjoy with us. Well, angalia hizo vitanda vya nje, miamvuli, angalia location yenyewe ilivyo.
Yeye ndo huyu hapa. Hapa ni video hii ameandika tu whatever is good for your soul do that. Alafu Sara ambaye bila shaka ni rafiki yake amecomment hapo kwa kuweka tu emoji hizi za love. Ukienda huku ameweka vile vile zile zile picha za Jangwani. Alafu hii hapa ni picha akiwa na Sara ya muda mrefu, wiki 44 zilizopita walikuwa Elements hapa. Kwa hiyo unaona sasa connection hii. Kwa hiyo bila shaka Chopa alimfahamu Erica kupitia kwake Sara. Then hizi ni picha zake tu za zamani. Unakumbuka hii ilikuwa ile challenge ya mto, yeye vile vile alishiriki katika hiyo. So amekuwa akiishi da na vitu kama hivyo. Sasa tukienda kwenye page ya Imara Beach Resort, angalia ilivyo amazing, eh? Na ipo Kiwengwa huko zile beach za Zanzibar. Hii ni page rasmi na hii ni picha ambayo umeona vile vile Mchopa amepost pia, ambapo hapa ameandika paradise is waiting for you, come and enjoy with us. Ukienda huku nchini, angalia vyakula hivi ambavyo vinatayarishwa hapa. Our restaurant is now open. Hii ilikuwa ni wiki moja iliyopita kwamba restaurant yao ndo imeanza kufanya kazi katika kipindi cha wiki moja iliyopita. Alafu hii hapa ni picha ya aliyewahi kuwa mshindi wa BSS Kayumba ambaye naye vile vile alitembelea hiyo resort. Ni picha ambazo amezipiga hapo. Hivi ni vitanda vilivyopo ndani kwa wale ambao wangependa kulala pale. Restaurant hii, vyakula kama unavyoviona amazing kabisa hapa, vyumba vya ndani hivi kama ambavyo unaviona kama Ulaya vile vile. Alafu hii hapa ni picha ambayo inamuonesha bosi wa hii resort pamoja na mpenzi wake ambaye ni Chopa hapa wakienjoy maisha katika resort hiyo. Hii hapa ni view ambayo unaona resort yenyewe ilivyo. Check swimming pool hapo inavyoonekana. Cheki hapa view nyingine ambayo ni swimming pool lenyewe, sio ya muda mrefu sana, ni resort mpya sana. Hii ni shout out ya bure by the way kwa Imara Beach Resort, kwa sababu nimependa kuona kwamba kijana mwenzetu ambaye ni Chopa kama maisha hivi ameyapatia, kwa sababu just imagine girlfriend wake anamiliki resort hii ambayo unafahamu kumiliki kitu kama hiki Zanzibar, ambapo watalii huja mara kwa mara, bei zake za kuishi hapo ni gharama kubwa sana. And unaona jinsi ambavyo ye mwenyewe Chopa alivyo proud kuitangaza na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni wazi kabisa kwamba uhusiano wao ni very serious na ni sehemu nyingine ambayo Chopa kama akiitumia vizuri basi sio mwenzetu, kwa sababu just imagine muonekano wa resort yenyewe ilivyo. Kwa hiyo hii bila shaka watu wengi walikuwa hawafahamu connection yake ya ukiangalia katika page ya Instagram ya Chopa, ile kuwa anaiposta na hii resort hawaelewi kama amelipwa kwa ajili ya tangazo au vipi, lakini ukweli ndio huo umeufahamu, ni kwamba ana promote kitu ambacho kinamilikiwa na girlfriend wake ambaye yeye anamuita wife. Sijui kama amefunga ndoa au amefika katika level hiyo, lakini inaonekana kabisa kwamba they are very serious na mapenzi, kila mmoja namna ambavyo anamuongelea mwenzie. Mtazamo wako ni upi? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.